Afrika inamtazama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kuwa miongoni mwa viongozi waliochangia kuliweka bara hili katika ramani mzuri ya dunia kutokana na namna alivyofanikiwa kulishughulikia swala la Uviko 19. Naomba nitumie mfano wa mkopo nafuu wa shilingi trilioni 1.3 usiokuwa na riba yoyote kutoka kwa shirika la fedha la kimataifa IMF kuonyesha namna Mheshimiwa Samia rais wetu alivyofanya kazi kubwa katika kuboresha huduma za jamii pamoja na miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Kupitia mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa wa mapambano dhidi ya Uviko 19, serikali ya awamu ya sita imetoa shilingi bilioni 204.4 kwa ajili ya utekelezaji wa afua mbalimbali za afya. Afua hizo zinajumuisha kuimarisha huduma za dharura, huduma za wagonjwa mahututi, wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum na huduma za maabara. Kwa upande wa vifaa tiba, serikali imenunua mashine za CT scan 29, MRI 4, magari 253 ya kubebea wagonjwa, kwa lugha nyingine ambulance, magari 250 kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za afya ngazi ya wizara, mikoa na halmashauri zote nchini, magari 8 ya damu salama na magari 30 ya kusambaza chanjo. Makusanyo ya kodi. Usimamizi mzuri wa sera za kiuchumi na fedha sanjari na kujenga mahusiano mazuri kati ya walipa kodi na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kumechangia kwa kiasi kikubwa kuimarika kwa mapato ya kodi. Kwa mfano, mwezi Disemba 2021 TRA ilikusanya shilingi trilioni 2.51 sawa na ufanisi wa asilimia 109 wa lengo la kukusanya shilingi trilioni 2.29 katika kipindi hicho cha Disemba. Kuvunjwa kwa rekodi hiyo ya makusanyo ya kodi ni kielelezo tosha cha kazi mzuri anayoifanya Mheshimiwa Rais pamoja na taasisi zote za ndani ya serikali. Mheshimiwa Spika, nyote mtakubaliana nami kwamba katika mwaka 2022 tumeshuhudia wanafunzi wote 907,803 waliokidhi vigezo vya kujiunga na kidato cha kwanza wakichaguliwa kwa mkupuo mmoja, tofauti na miaka ya nyuma ilipotulazimu kuwa na machaguo mawili na wakati mwingine hadi machaguo matatu. Mheshimiwa Spika, hali hiyo imewezekana ndani ya kipindi cha mwaka mmoja baada ya serikali kutumia shilingi bilioni 240 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 12,000. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine za kuboresha miundombinu ya elimu na kuhakikisha watoto wa Kitanzania hawabaguliwi katika kupata elimu, serikali imetumia shilingi bilioni 60 kujenga vyumba vya madarasa 3,000 kwenye vituo shikizi vya shule za msingi na hivyo kuondoa changamoto kwa wanafunzi wanaoshindwa kufika kwenye shule mama. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imepeleka shilingi bilioni 100.58 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya za sekondari 214. Taratibu za kuanza ujenzi huo zinaendelea kwenye kata za majimbo yote nchini. Aidha, shilingi bilioni 30 zimepelekwa kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari mpya za wasichana kwenye mikoa 10, ikiwa ni utekelezaji wa mpango wa serikali wa kujenga shule moja ya sekondari ya wasichana kila mkoa wa Tanzania bara. Ripoti ya uwekezaji iliyotoka mwezi Juni mwaka 2021 inaonyesha kuwa licha ya janga la Uviko 19, Tanzania katika mwaka 2020 ilipokea uwekezaji kutoka nje wa takriban dola za Marekani bilioni 1. Aidha, takwimu za Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC zinaonyesha kuwa katika kipindi cha Machi 2021 hadi Februari 2022 serikali imeweza kuvutia na kusajili jumla ya miradi ya uwekezaji 294. Miradi hiyo inatarajiwa kuwekeza mtaji wa thamani ya dola za Marekani bilioni 8.13 na kutoa ajira kwa watu wasiopungua 62,000. Ushirika umeendelea kuwa sehemu ya kipaumbele kwa serikali ya awamu ya sita katika kuhakikisha unakuwa na tija kwa wakulima, wafugaji, wavuvi na taifa kwa ujumla. Hatua zinazochukuliwa katika kuimarisha utendaji wa vyama vya ushirika zimeanza kuonesha mafanikio makubwa kama ifuatavyo. Moja, kuimarisha au na kuimarika kwa uuzaji wa mazao kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Hatua hii imewezesha kuimarika kwa bei ya baadhi ya mazao. Mathalani, Hivi karibuni tumeona bei ya kakao inayolimwa kule mkoani Mbeya wilaya Kyela ikiongezeka maradufu kutoka shilingi 2500 hadi shilingi 5000 kwa kilo baada ya kutumia mfumo wa ushirika na stakabadhi ghalani. Aidha, kupitia uhamasishaji wa masoko na uwekezaji katika vyama vya ushirika, mazao ya aina 10 yenye uzani wa tani 575,296 zenye thamani ya shilingi trilioni 1.52 yaliuzwa kupitia ushirika kwa kipindi cha Julai 2021 hadi 2022. Vyama vya ushirika kuanzisha na kufufua viwanda vidogo na vikubwa 452. Viwanda hivyo ni pamoja na viwanda vya kahawa, alizeti na pamba, ikiwemo viwanda vya kuchambua pamba vilivyopo Kahama na kule Chato. Mbili, kusimamia urejeshaji wa mali za vyama vya ushirika zikiwemo mashamba, viwanja, majengo, maghala na viwanda pia ya vinginevyo zenye thamani ya takriban shilingi bilioni 68. Tatu, kujenga imani ya wakulima katika ushirika ikilinganishwa na hapo awali. Kutokana na imani iliyojengeka, idadi ya vyama vya ushirika vyenye usajili vimeongezeka na kufikia 9741 kufikia mwaka 2022 ikilinganishwa na vyama 9185 mwaka 2020, sawa na ongezeko la vyama 556. Lakini kadhalika kumekuwa na ongezeko la idadi ya wanachama 914,948 wa vyama vya ushirika kutoka mwaka 2021 hadi mwaka 2022. Na nne,